Mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji maarufu kama Mo bado ameendelea kuchezea maneno makali katika ukurasa wake wa Instagram, hasa maneno ya kumkebei, maneno ya chuki na maneno mazito kidogo, hata matusi pia kwa baadhi ya watu ambao wanajiita mashabiki wa Simba katika ukurasa wake wa Instagram, kwa wale waliochukia na kitendo cha Haji Manara aliyekuwa msemaji wa klabu hiyo kuachana na klabu hiyo. Hivi karibuni wawili hao, yani Haji Manara pamoja na Mohamed Dewji, wamekuwa wakitupiana maneno katika mitandao ya kijamii. Sasa kile ambacho kipo kwa hivi sasa katika mtandao wa kijamii wa Mohamed Dewji, kila akiweka posti basi baadhi ya mashabiki wanakuja chini ya posti hiyo na kutupa maneno makali. Mfano katika posti hii ambayo ameweka picha akiwa anatoa msaada kwa wazi ya watu mbalimbali, ambapo aliandika tusisahau tulipotoka. Hawa nakumbuka sana nyumbani kwetu Singida ambapo nilikuwa mbunge kwa miaka 10. Hivi karibuni NECTA imeitaja Singida kama moja ya mikoa mitatu iliyo bora katika matokeo ya kidato cha sita. Ninajivunia mkoa wangu, alhamdulillah. Lakini ukisoma katika posti hiyo katika maoni utagundua kitu ambacho hakikuwa sawa kwa mwekezaji huyo na baadhi ya mashabiki, hasa wanaojiita mashabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Huyu anajiita Derrick Tosoboy, yeye anasema kwamba hata ukijitetea vipi hatukutaki, akiandika hivyo. Mbeba Star yeye amesema kwamba siku wakikukera hao wazee ndo watajua bala lako. Yani akimaanisha kuna katika hii picha kuna wazee ambao anawakabidhi msaada huo. Kwa hiyo huyu Mbeba Star yeye anasema kwamba siku wakikukera wazee walioko kwenye picha ndio watajua bala lako. Mwingine anajiita Abdul Acrobatic, yeye anasema kwamba tajiri azaliwi Singida, akitania hivyo. Huyu anajiita Godfather Ratim, yeye anasema kwamba tajiri anaendelea kutuaminisha ana roho nzuri, Manara apuuzwe. Msanuaji yeye ameandika tu Mohamed. Utagundua kwa hivi sasa Mohamed Mo Dewji wengi wanamuita Mohamed kutokana na kile alichokiandika Haji Manara katika siku za hivi karibuni. Katika posti nyingine ambayo Mohamed Dewji pia ameandika, ambapo ameweka picha akiwa amebebwa na baadhi ya wachezaji wa Simba, picha hii ya kitambo kidogo. Mohamed Dewji ameandika, alhamdulillah, baada ya kuhiji niliwahi kushuhudia Simba Zanzibar ikichukua ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Na watu katika posti hiyo wakaja kama kawaida yao kushusha maneno yao. Huyu anaitwa Alawia Yahaya anasema kwamba bosi, fanya mwelewane na Manara, bado tunamhitaji sana pale Simba, tushaanza kupoa tangu aondoke. Amba Wopa yeye anasema kwamba utatoa zote mpaka za kuzaliwa, ila kiboko yako Manara. Huyu anasema kwamba mtu adili, acha kuaminisha watu, anajiita 10K inauzwa. Na wengi wakija katika posti hiyo kutoa maoni yao. Unaonaje kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa katika ukurasa huo wa Instagram wa Mohamed Dewji? Usisahau kutoa maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kutufollow katika Audiomack kwa kubonyeza alama iliyoandikwa follow, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.